Silaha ya tatu, neno la Bwana. Sema neno la Bwana. Sema neno la Bwana. Hakikisha unalisoma na kujifunza neno la Bwana kwa wingi. Lichukue neno alafu lifiche ndani ya ala ya moyo wako. Lichukue neno kama kisu au kama sime, alafu lifiche ndani ya ala ya moyo wako. Unajua ala sio ala ya Mungu kwa Kiarabu, ala ile ya kuhifadhia kisu, panga, sime. Ile yenyewe anavaa kiunoni hapa kwenye mkanda, alafu anachukua na ichomeka. Lichukue neno alafu lifiche ndani ya ala ya moyo wako. Hiyo ni silaha yako. Sema amen. Sema amen. Tumia neno la Mungu kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyolitumia pale jangwani na kumshinda Ibilisi. Tumia neno la Mungu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyolitumia pale jangwani na kumshinda Ibilisi. Alilificha neno kwenye ala ya moyo wake, na alipokuwa kwenye maombi ya siku 40, Ibilisi akamfuata akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate uweze kula. Alijua ana njaa, alijua ana uhitaji wa chakula, na alijua uwezo alionao kama mwana wa Mungu anaweza kuomba na akapata anachokitaka. Lakini angalia majibu ya Yesu. Anamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kama Yesu angeomba na kuamuru mawe yawe mikate, muujiza ungetokea, angekula ile mikate, lakini angekuwa amemtii shetani. Sio maongozi ya Roho, sio kwa utashi wake. Shetani alimlazimisha kuomba. Kwa hiyo alimkataa kwa sababu alikuwa na neno katika ala ya moyo wake, alikuwa na silaha katika ala ya moyo wake. Akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Lazima umjibu adui yako kwa neno. Wanapokuja wachawi, wajibu kwa neno. Mwambie mchawi, imeandikwa, wala hapana uganga wala uchawi katika nyumba ya Yakobo na Israeli. Nami nakwambia we mchawi, katika nyumba yangu hakuna uchawi, na kupiga moto pale ulipo. Ujue imeandikwa, imeandikwa kwenye kitabu kile cha Hesabu 23 kuanzia mstari ule wa 23. Inazungumza maneno hayo. Hapana uganga wala uchawi katika nyumba ya Yakobo na Israeli. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Nimekuambia ile ni Mathayo 4:1 hadi 4, lakini unaweza kusoma mpaka 11 upate picha nzuri zaidi. Mathayo 4:1 hadi 11. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vitokana na Baba, bali havitokana na Baba, bali vitokana na dunia.
Na dunia inapita na mambo yake yote. Na dunia inapita na mambo yake yote na tamaa yake yote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Uwe hai. Uwe hai. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwako nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Uwe hai. Ni silaha mojawapo nzuri sana ya kuificha kwenye moyo wako. Itakusaidia kumshinda adui. Nne. Silaha ya nne. Silaha ya maombi. Silaha ya maombi. Maombi ni mwaliko wa kiungu. Maombi ni mwaliko wa kiungu katika uwepo wa Mungu. Mungu anakualika, njoo tusemezane. Njoo uniambie haja zako upate kupewa haki yako. Ni tafsiri nyingine ya maombi. Achana tafsiri nyingine inayosema maombi ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu, lakini maombi ni mwaliko, ni mwaliko wa kiungu katika uwepo wa Mungu. Anakualika uje uongee naye, useme naye, umwambie matakwa yako, umwambie anapokushinda adui, wapi adui anakuonea. Ni kuingia katika uwepo wake na kutafuta uhuru. Ndiyo, maombi ni kuingia katika uwepo wake, uwepo wake ni uwepo wake Mungu, na kutafuta uhuru. Unaingia katika uwepo wa Mungu na kutafuta uhuru. Una kifungo, una vifungo vya mamlaka za giza, vya mamlaka ya kuzimu, unaingia kutafuta uhuru. Au wanakuonea adui, unataka kuwashinda, ingia katika maombi ili uwe huru. Ni kuingia katika ufalme wake, ni ukombozi dhidi ya dhambi kwa njia ya toba. Unapoenda kwenye maombi na toba, unapata ukombozi dhidi ya dhambi. Nimekuja kwako e Bwana, unajua maisha yangu, naomba unirehemu, rehemu njia zangu zote, makosa yangu yote. Unapoenda kwenye maombi, unakwenda kwenye ukombozi kwa njia ya toba. Tuko duniani, tuna udhaifu wa kila aina, tuna makosa mengi, na katika makosa hayo anayeweza kutusamehe na kuturumia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunapaswa kumwendea pia kwa njia ya maombi. Maombi ni silaha ya kumshinda adui, ya kushinda majaribu. Mungu anataka tumsogelee, tuzungumze naye na tumshtaki adui yetu kwa yale ambayo anatufanyia kila itwapo leo. Katika Yakobo 4 mstari wa 8, Yakobo 4 mstari wa 8, Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, neno la Mungu hapo linasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. 9 anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Jidhilini, jishusheni. Nimesoma mpaka mstari ule wa 10. Jidhilini mbele za Bwana, jishusheni mbele za Bwana, jishusheni mbele za Mungu, nyenyekeeni mbele za Mungu, naye atawainua, naye atawakuza. Unapokwenda mbele za Mungu, umekwenda kunyenyekea mbele za Mungu, umekwenda kwenye toba, umekwenda kwenye kufunguliwa, umekwenda kwenye kupata rehema, umekwenda kumshinda adui yako. Nimekwambia adui hapati nafasi isipokuwa haujaomba rehema kwa Bwana. Ukiomba rehema kwa Bwana, ukiwa na tabia ya kuomba rehema kila wakati, wewe ni mshindi. Mwambie mwenzako, ukikosea usimkimbie Mungu. Mwambie tena. Bado mwambie, ukikosea usimkimbie Mungu, bali mkimbilie Mungu.
Dawa ya makosa, sema tena, dawa ya makosa sio kumkimbia Mungu, bali ni kumkimbilia Mungu. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kadiri tunavyomkimbilia Mungu, Mungu anatupokea na anakuwa tayari kutuweka huru. Uwe hai. Anajua tuko duniani, anajua tunapitia mambo mengi. Kama bado haujafa, una nafasi ya kutosha kabisa kutengeneza urafiki mzuri na Mungu aliye mbinguni. Yesu katika Ufunuo anaitwa ndiye kuhani wetu mkuu. Katika ujumbe wa maombi, Yesu katika Ufunuo ndiye kuhani wetu mkuu. Anatusaidia kuomba, anatuombea kwa Mungu, na anataka tumsogelee Mungu kwa maombi. Ndiyo kuhani wetu mkuu Yesu Kristo anatuombea kwa Mungu usiku kucha, na anataka tumsogelee Mungu kwa njia hiyo ya maombi. Kwa hiyo unapokuwa mzito kuomba, maana yake unamwambia Yesu, sitaki kusogelea wewe, sitaki kuwa karibu na wewe. Na ni tabia ya wanadamu wakati mwingine kusahau maombi, kusahau kuomba, kuona kuomba ni kama upuuzi fulani. Ndio maana wakati fulani Mungu akaongea akasema, nami nitawamwagia watu wangu roho ya maombi, roho ya kuomba. Kuomba ni roho. Kuna wakati inaweza ikapotea roho ya maombi. Ulikuwa na bidii ya kuomba wakati mwingine usiku wa manane, alfajiri, mchana, asubuhi, jioni. Lakini sasa hivi ile bidii imepotea, na hata muda wa chakula, hata kuomba unasahau. Leo unasema tu asante Yesu. Ukichukua soda ukiishika tu namna hii, haleluya. Yaani unajiona kama umeadvance kiroho, kumbe umeporomoka kiroho. Yaani unapoteza muda gani kusema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya chakula hiki ambacho umenipa. Naomba uzidi ukibariki kafae kwa afya yangu. Na kuna shida gani ukawakumbuka na wengine kwa dakika zile basi? Bwana, mimi umenipa, lakini kuna wengine saizi hawana. Wape na waliokosa kama mimi saizi, katika jina la Yesu, amen. Basi nilikuwa nawashuhudia watu fulani mahali fulani, nikasema kuna jamaa mmoja alitoka kijijini kwao Mbeya, akiwa mjui Mungu, alafu akaja kwenye mji huu wa maombi huu wa kila mtu anajua mafundisho, wanasema mji wa wajuaji. Akafika akajifunza neno, akajifunza neno, akajifunza neno, akajua kuomba. Akarudi siku moja kumsema mama yake kijijini. Mama akamwona, mwanangu karibu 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 karibu. Wakamwandalia chakula mchana ule, wakamwekea. Na ndugu wamekuja wengine, sasa tuombe tule. Kwa hiyo wamempa yeye aanze kuombea chakula. Tuombee chakula wewe ambaye sasa unamjua Mungu. Jamaa anaanza maombi, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa chakula ambacho umetupa. Ninawaombea waliokuwa mashambani hata wakalima chakula hiki. Uliwapa nguvu ya kulima chakula hiki, wakavuna na kikafika mpaka kwa watu wa mashineni, wakakoboa. E Mfalme, walipokoboa wakakipaki kwenye magunia na kwenye viroba. Bwana, asante hata kwa ajili ya wasambazaji ambao walisambaza mpaka kwenye masupermarket na kwenye maduka. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wale wapimaji pale dukani ambao hawakujaribu kuiba wakati wanapima kwenye kilo kilo hizi. Asante Bwana kwa sababu hata mama alipoenda kununua pale dukani ulilinda miguu yake, akafika pale dukani akanunua chakula hiki. Mungu wa mbinguni, niseme nini? Ninakushukuru kwa sababu alinunua chakula hiki akaleta mahali hapa makazi au nyumbani, na wakaanza kupika. Baba, namuombea mtu aliyekuwa jikoni. Mama akasema we ame.
Gwe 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 ame gwe ame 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 ame. Baba, nakushukuru sana hata aliyeandaa mezani. Amechukua muda wake wa kutosha kuweka maji hapa na kadhalika. Sasa chakula kinapoa. Kwa hiyo mama anamwambia ame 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 gwegwe ame ame ame. Hajamaliza sasa, hiyo ni shida. Hiyo ni nini? Ni shida. Yaani utakuta wengine tayari wameshakifikisha nusu chakula. Kwa maombi marefu namna hiyo watafikisha nusu. Una summarize lakini kwa point. Amen. Sasa ukianza kuombea mashamba na mbolea, aliyepeleka kusambaza mbolea, aliyechunga mpaka wakavuna. Unajua wengine sio wavumilivu. Alafu si maombi yetu ni yale ya kufumba macho. Kwa hiyo utakuta wengine kama hawajasinzia basi wameanza kula. Hasa watoto wadogo ambao sio wavumilivu, tunawafundisha kuomba. Yaani hapo ndio kwenye changamoto watoto hao. Haya, tufumbe macho tuombe. Eti unamfunza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya chakula, umetupatia chakula hiki, wengine sijui hawana. Atafumba macho afu ataanza kuangalia hivi. Akiona wewe ndio uko una bidii, tunakushukuru Bwana kwa sababu anakuangalia, ananawa maji alafu anaanza. Na akikuona unaanza kushuka toni yako ile ya kusema amen, asante Bwana, Bwana asante kwa sababu sasa unakwenda kuwa na siku ya chakula hiki katika jina la Yesu. Amen. Tayari katumbo kameshainuka. Sema nani alikuwa ananyofoa nyofoa hapa wakati naomba? Sijui. Umemzingua masaa yote hayo unaomba tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo jifunze kuomba, jifunze kuomba, na maombi yanakusogeza kuwa karibu kabisa na Mungu, na ni silaha mojawapo ya kumshinda adui yetu shetani. Waebrania 4:14 hadi 16, Mathayo 6:9 hadi 13. Silaha ya tano, tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu. Nimesema Waebrania 4:14 hadi 16. Natajwa Yesu kama kuhani wetu mkuu anayetuombea. Tano, jina la Yesu. Kila tunapoomba, Baba, katika jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Ili ni jina ambalo tumepewa lipitalo majina yote. Sema amen. Ni jina takatifu la Bwana, ni jina takatifu la kiungu. Kwa hiyo jifunze unapoomba kutumia jina la Yesu. Unapokemea tumia pia jina la nani? La Yesu. Kifaa cha kiroho umekipata, jitakase, jirehemu, lakini unapojimwagia unasema katika jina la Yesu nabomoa, katika jina la Yesu, kwa sababu hilo ndio jina lenye ufunguo. Sema amina. Sema amen. Chochote ufanyacho fanya kwa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa Mungu Baba. Marko 16:17. Marko 16:17. Luka 10:20, Luka 10:20, Mathayo 18:20. Maandiko hayo yanatuelekeza namna itupasavyo kutumia jina la Yesu Kristo. Marko 16, Marko 16:17, Marko 16:17. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa jina langu watatoa pepo. Sema kwa jina langu watatoa pepo. Ni maneno ya Yesu. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio ni wale wote ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuzaliwa mara ya pili. Umezaliwa mara ya pili, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mwana wa Mungu, unaitwa ni mwamini. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Unamwamini Yesu tayari, kwa jina lake Yesu unaweza kutoa pepo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hauhitaji kutembea katikati ya mkutano wa watu wachafu alafu ukapigwa na mapepo wachafu. Lazima wajue uwepo wako. Sema amina. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Haleluya. Luka 10:20, Luka 10 mstari wa 20. Anasema hivi Yesu tena hapa, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hii ni angalizo. Amen. Ni angalizo.
Tunawapiga mateke, tunawapiga mitama, tuna haki. Piga ngumi ni haki, watoke. Lakini hivyo havitupi kufurahi kwa sababu tunawatoa. Amen. Ila tunafurahi kwa sababu tuna majina yetu matakatifu yameandikwa mbinguni. Upako tunao, Mungu tunamjua. Hatufanyi hivi kujitukuza, hapana. Tunafanya kwa sababu nguvu tunazo, lakini tunafurahi zaidi kwa sababu Mungu anatujua kwa majina yetu huko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mathayo 18:20, Mathayo 18:20, Mathayo 18:20. Neno la Mungu inasema 18:20, anasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Kwa kusema hivyo, maana yake Yesu yuko hapa saizi anakusubiri useme nipo hapa, ninakataa uchawi, nakataa nguvu za giza, na yeye atareact haraka dhidi ya adui zako. Anasema kwa kuwa walipo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Sisi tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu, tuko maelfu kwa maelfu, tuko chini na wengine wako juu gorofani. Kwa hiyo lazima Yesu aheshimu mkusanyiko wetu huu, na yuko na sisi mahali hapa leo kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha popote pale ulipo unaomba, basi jitahidi kama una mpenzi wako, mmeo, mkeo, watoto wako wanajua kuomba wajui, waweke pale, mkutanike hapo kwa jina la Yesu, alafu muanze kuomba. Amen. Ni vizuri sana, ni miongoni mwa silaha muhimu unapotumia jina la Yesu, mkikusanyika angalau wawili au watatu. Ni vema kuomba peke yako, lakini vema sana au ni vema zaidi mkiomba wawili. Ndio maana wanasisitiza muwe na ibada za nyumba kwa nyumba, muwe na ibada hata kwenye nyumba yenu. Uko peke yako pale, fanya ibada, jitahidi kualika marafiki zako, jamaa zako, ndugu zako. Njooni leo mle jioni nyumbani kwangu. Wanafika pale kwako jioni, unawakaribisha, alafu tayari unaandaa chakula, mnakaa pamoja pale, alafu baada ya kula chakula mnaanza maombi. Mnaanza maombi. Mnapoanza maombi, uwepo wa Mungu huwa unatawala mahali pale, kwa sababu walipo wawili au watatu kwa jina lake, yeye yupo hapo hapo. Sema amen. Sema tena amen. Silaha ya sita, ishi kwa imani. Ishi kwa imani. Ukitaka kumshinda adui, mshinde mchawi, ishi kwa imani. Ishi kwa imani. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Ishi kwa imani. Usiishi kwa hofu. Imani haikiri udhaifu. Imani inakiri ushindi. Imani inaona mafanikio. Imani inaona baraka. Imani inaona ushindi. Ishi kwa imani. Kadiri unavyoishi kwa imani ndivyo unavyompendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yeye amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na tena humpa thawabu kila mtafutaye. Waebrania 11:6. Waebrania 11:6 inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ishi kwa imani. Mungu anapendezwa na imani. Apendezwi na mtu mwenye hofu, apendezwi na mtu mwenye mashaka, apendezwi na mtu mwenye wasiwasi. Hofu, mashaka, wasiwasi dhidi ya Mungu huwa vinamfanya adui kupata mwanya wa kutushambulia kila wakati. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu inaushinda ulimwengu. Ndani ya ulimwengu tunafahamu maandiko yanasema shetani ni baba wa ulimwengu, ni baba wa dunia hii. Kwa hiyo kama shetani Ni baba wa dunia hii, ni baba wa ulimwengu huu. Amekuwa mwongo tangu mwanzo, yeye ndiye anaupotosha ulimwengu. Sasa unaushindaje ulimwengu ambao shetani anaumiliki wakati mwingine? Unaushinda ulimwengu kwa sababu ya imani yako. Imani yako mbele za Mungu inakupa ushindi dhidi ya kila mamlaka za giza katika ulimwengu huu, dhidi ya kila mamlaka za kichawi katika ulimwengu huu. Ndio maana maandiko yanasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kama umezaliwa na Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kama umezaliwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Nimesema sipendi ujiite mlokole, jiite mwana wa Mungu. Kwenye Biblia hakuna mtu mlokole, kwenye Biblia kuna mtoto wa Mungu. Kuna mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu. Anasema na hawa ndio wale waliaminio jina lake. Na kama umezaliwa na Mungu, umepewa uwezo wa kushinda ulimwengu. Simama imara katika imani, mshinde shetani, shinda nguvu za giza, shinda uchawi. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen kwa sauti yako. Mungu anataka na anapenda kuona watu wake wakiwa washindi wakati wote dhidi ya mamlaka za giza na mamlaka za kichawi. Tukisimama imara kama jeshi la Bwana, tuliosema katika upande wa Bwana, katika mitaa yetu, katika tarafa zetu, katika kata zetu, au katika wilaya zetu, mikoa yetu, nchi zetu, lazima tutamshinda adui kirahisi. Sema amina. Sema tena amina. Silaha ya saba, sifa na kuabudu. Adui anapokuzingira, unataka kumshinda mchawi, unataka kumshinda shetani, unataka kushinda nguvu za giza, jifunze kusifu na kumwabudu Mungu. Usijifunze kuimba nyimbo za kujitia moyo na kunungunika. Bado waimbaji wetu mna kazi ya kutusaidia, sio kujiimbia nafsi zenu. Tumwimbie Mungu. Sio kuimba kujisusumua mwenyewe. Hapana, usijisusumue mwenyewe. Unaweza ukaimba ukajisusumua mwenyewe, sisi ukawa umetuacha. Muwe makini sana hapo. Unaweza ukaimba ukajisusumua mwenyewe, ukadhani na sisi tumesisimuka hivyo, kumbe umetuacha. Kwa hiyo tuingize kwenye kumsifu Mungu, kwenye kumwabudu Mungu, na usilazimishe tusisimke kama wewe. Kwa hiyo tujitahidi mtupeleke katika uwepo wa Mungu. Tunataka tutoke hapo tukiwa tumeshinda, tukiwa tumepokea nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu unaipata kwenye kulisifia jina la Mungu, kulisifu jina la Mungu, kuyasifia matendo makuu ya Mungu. Ukianza kuimba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, wala usifadhaike, tulia kwa Bwana, usiwe na mashaka ewe moyo wangu. Unauimbia moyo wako wewe. Unauimbia moyo wako wewe mwenyewe. Unapoimba, maandiko nasema tuimbe katika roho na kwa akili. Yaani unapoimba, imba katika roho na kwa akili. Adui amekuzingira kila kona, vita ni kubwa, vitisho kila mahali. Msifie Mungu, msifu Mungu, mwabudu Mungu, lisifie jina lake, tafakari uwezo wake, angalia uumbaji wake, miujiza na ishara zake. Wakati unatia katika sifa hayo mambo mazito ya Mungu, utashangaa adui mwenyewe anaondoka. Shetani, nitakusemelea, nitakusemelea, nitakusemelea kwa Baba. Nitakusemelea kwa Baba, kwa Baba, nitakusemelea. Nyimbo za kitoto.
Eti nitakusemelea. Yaani hapo ndo anasikitika. Mambo yamekuwa mazito, nitakusemelea, nitakusemelea, nitakusemelea. Msemelee shetani, nitakusemelea, nitakusemelea. Mseme. Ha. Hivi unafikiri ni vitu rahisi namna hiyo? Hii ni vita hii. Ni mapambano haya. Hivi unajua unachokiimba? What are you singing? Ndio maana mwisho wa siku sasa mmeenda kupumzika usiku, wanakuja wanakaba mpaka koo. Wanashika mpaka shingo, kwa sababu kila yani adui kuangalia na kuona kama ni mtu yupo tu ambaye hajui haki zake, hajui jinsi ya kumsifia Mungu wake, hajui jinsi ya kumwabudu Mungu wake, hajui kupangilia maneno mazuri ya kumsifia Mungu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende. Nani amekushika? Go. Amekushika nani? Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni, niacheni niende nikahubiri Injili. Na mtu naye hapo hapo anaanza niacheni, niacheni niende. Unalia mwenyewe. Roho gani hapo ambaye amekugusa mpaka? Hebu tafakari nyimbo zako unazoimba. Amen. Ukisema mbinguni kuna makao mazuri, ujue tayari roho ya mauti imeshaanza kumuingia huyo mtu. Ameshakaa ameangalia, anaona sasa yani mwelekeo hamna. Kuponya inawezekana ni shida, mafanikio ya fedha hamna, yani hamna amani katika ndoa, kuishi kwa nifaa nini? Mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kwa Yesu kuna makao mazuri, natamani niingie. Ah! Kwa jina la Yesu hiyo roho ishindwe kabisa, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Unatamani uingie wapi? Unataka kumwachia nani majukumu yako hapa? Ushazaa watoto hapa wanatakiwa waende shule, unataka kutuachia msala hapa sisi. Somesha hao mpaka amalize shule hao. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako aendi mbinguni mtu hapa kabla ya wakati. Tuimbe kwa akili, tutafakari maneno yasiyo ya kujitia moyo, yasiyo ya kujihimiza kwenda sijui mbinguni mbinguni, yao ya kumsifia nani? Bora yani tuwe na wimbo mmoja turudie rudie, lakini tunamsifia nani? Uko makazi kwako, bora uimbe wimbo mmoja lakini wa kumsifia Mungu. Uwe unamwabudu unamsifia Mungu, uwe unasifu unamsifia nani? Mungu.